Naam, shukran sana Lulu Hassan. Mtazamaji, kuna kura ya maoni ambayo ilifanyika mwisho wa mwaka jana na ni utafiti wa maoni ambao ulifanywa na shirika la utafiti la Infotrack kati ya tarehe 28 mwezi wa Disemba mwaka 2012 hadi tarehe 2 ya mwezi huu wa Januari mwaka huu 2013 na kuwahoji washirika 1500. Na kulingana na kampuni ya Infotrack,uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ni mbio za farasi wawili kama ilivyotabiriwa na baadhi ya wanasiasa, na picha yenyewe ni kama unavyoiona. Basi tukiendelea kwenye baadhi ya maswala ambayo yaliulizwa ni muungano gani ambao utaunga mkono kwenye swala hilo, basi zaidi ya asilimia 49 walisema kwamba muungano wa cord Jubilee cord umepata asilimia 49 huku muungano wa Jubilee ukipata asilimia 40. Asilimia 3 waliungwa mkono UDF huku asilimia 2 wakiunga mkono ule muungano wa Eagle. Kupitia umaarufu wa wagombezi gani ambao wangeshinda? Umaarufu wa wagombezi hao basi umewekea muungano wa waziri mkuu Raila Odinga na makamu wa rais Kalonzo Musyoka ungeshinda kwa asilimia 51, huku naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mgombea mwenza William Ruto wakipata asilimia 39. Musalia Mudavadi ambaye hajamtaja mgombezi mwenza amepata asilimia 3, hii ikiwa ni sawa na muungano wa Peter Kenneth na Raphael Tuju, huku Martha Karua akipata asilimia 0.3. Upande wa umaarufu wa miungano na wagombezi hasa katika maeneo ya kimkoa. Aidha, utafiti huo basi uliangazia uzito wa wagombezi hao na miungano yao, ambapo muungano wa cord unaongozwa na waziri mkuu Raila Odinga na makamu wa rais Kalonzo Musyoka umekubalika ama umekubaliwa katika mikoa kama vile ya Pwani, Kaskazini Mashariki na hata Mashariki, wakiwa na ufuasi wa zaidi ya asilimia 55 kila mkoa. Pia wamekubaliwa katika sehemu za Nairobi, magharibi mwa Kenya na eneo la Nyanza vile vile. Upande mwingine, muungano wa Jubilee ukiongozwa na naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta na mbunge wa Eldoret ya Kaskazini William Ruto unaungwa mkono katika sehemu za mkoa wa Bonde la Ufa na hata sehemu ya kati akiwa kwa asilimia 51.9 na asilimia 85.7 mtawalia. Unapounganisha sehemu zote, basi wagombezi wote katika muungano wa cord, mtazamaji, unaibuka wakiwa na ushindi katika mikoa asilimia 51.3, huku muungano wa Jubilee ukiwa na asilimia 38.8. Ni baadhi tu ya mambo ambayo yaliweza kutolewa mapema hii leo.